Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, nimezidisha hizi simu nanyi. Suratu Nur aya 62, 63 na 64 kumalizia sura hii insha Allah taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi wa idha ista'dhanuka li ba'dhi sha'nihim fa'dhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'a'i ba'dikum ba'dha qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alayhi wa yawma yurja'una ilayhi fayunabbi'uhum bima 'amilu wallahu bikulli shay'in alim. Hizi ni aya tatu katika kipande hiki cha mwisho cha Suratu An-Nur. Tutakwenda nacho na tukimaliza tutaangalia. Sidhani kama itakuwa ni vizuri kuanza sura nyingine. Ni vizuri tungepeana fursa ya kuulizana maswali katika kutafakari juu ya tafsiri na pengine maswali mengine mbalimbali yanaweza kujitokeza. Aya, Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna, hakika si penginevyo waumini wa kweli ni wale ambao, innamal mu'minuna alladhina, innama, hakika si penginevyo. Ndio wazee wengi wa zamani wametafsiri hivyo, kwa sababu inna inaleta msisitizo, lakini ma inaongeza maana ya kufunga. Ndio maana hii wanaita adatu hasrin, innama ni nyenzo ya kufunga. Kwa ikija innama, manake mengine yote ambayo hayakutajwa hayafai kuwemo katika mawazo yako kwenye jambo hilo. Ndio innama, hakika si penginevyo. Almu'minuna, waumini, alladhina ni wale ambao. Kwa hivyo hichi kigezo cha kujijua kuwa we humo ndani ya waumini wa kweli kweli au humo, kwa haya yatakayotajwa mbele. Alladhina amanu billahi ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, la kwanza. Kwa hivyo huwezi kuwa wewe muumini kama Mwenyezi Mungu hujamwamini kisawasawa, na hii iko wazi katika dini ya Kiislamu na dini zote duniani. Hakuna kitu kinachoitwa dini duniani katika jambo la kitaalamu halafu kisiwe na imani ya Mwenyezi Mungu. Hata kama kutakuwa na shirki, lakini kwanza lazima pawe na imani ya nani? Ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio chanzo cha kila kitu kilichopo. Uliwahi kuwepo mjadala mkubwa duniani kuhusu wa communist waliotangaza kwamba hakuna Mungu. Watu wengi wanawatafsiri kuwa hawana dini. Madhali wamesema hakuna Mungu, hawezi kuwa na dini. Alafu dini yoyote chanzo chake ni kuamini kwamba yupo Mungu. Halafu Mungu huyu anataka nini, ndio unaipata hiyo dini sasa. Dini huwezi kuipata bila kusema pana Mungu. Kama ambavyo katika siasa ukizungumzia nchi lazima kwanza uzungumzie ardhi. Kama hakuna ardhi hakuna nchi.
Kwa ukisema kuna nchi fulani, ulizo ardhi yake iko wapi? Lazima uzungumzie ardhi, alafu ndio uje uzungumze nini? Nchi. Alafu baada yake uzungumze serikali. Kuna wakati miaka ile ya 70 kulikuwa kuna serikali za uhamishoni. Yaani kuna watu wanakuwa na serikali yao iko Ufaransa, lakini nchi yao iko Afrika. Mawaziri wote wako Ufaransa, rais yuko Ufaransa, nchi iko Afrika. Serikali za namna hiyo zinachekesha kweli kweli, kwa sababu serikali inatakiwa ipo katika nchi yake. Kwa hivyo ukizungumza dini, kwanza umzungumze Mungu. Kama uzungumzi Mungu, uzungumzi dini, unazungumza jambo jingine lote le katika akili yako. Msingi wa kwanza wa dini ni kuamini kwamba yupo Mwenyezi Mungu. Alafu tena kwa Uislamu lazima tuamini kwamba ni mmoja tu, tauhidi, hana mshirika. Halafu tuamini hafanani na kitu chochote, laisa kamithlihi shay'un walam yakun lahu kufuwan ahad. Sasa la kwanza katika dini ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa anasema innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao amanu billahi, wamemwamini Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa muumini kama hujamwamini Allah. Halafu wa rasulihi, na mtume wake. Na kwa hivyo inakuja wazi kwamba daraja la pili ni kumwamini mtume. Ndio kule sema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi. Alafu kaingia wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kwenye ufafanuzi ndio inakuja imani ya malaika, inakuja imani ya vitabu. Lakini kwenye vitu vya moja kwa moja ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume. Na ndio maana unakuta shahada unasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, useme ashhadu an la ilaha illallah wa anna malaikatahu wa kutubahu. Avile katika shahada uviseme, unasema unamwamini Allah, unamwamini na mtume. Malaika huwataji wala vitabu huvitaji, kwa sababu haya mawili ndio yanokuingiza kwenye imani, ndio kitambulisho cha nini? Cha imani, kumwamini Allah na mtume wake. Kwa sababu malaika wanakuwa ni sehemu ya kumwamini Allah. Ukisha kumwamini Allah, ina maana Allah naye ana malaika wake anaowatuma kufanya kazi mbali mbali mbali. Na kuamini vitabu ni pamoja na kuamini mitume, kwa sababu vitabu haviji vikasema vyenyewe mpaka aje navyo mtume au aje nacho mtume. Kwa hivyo kumwamini mtume kunazaa kuamini vitabu, na kumwamini Allah kunazaa kuamini malaika. Ndio maana zinakuwa nguzo kubwa billahi wa rasulihi. Tumefahamiana? Maana wale malaika wanakuwa ni sehemu ya kumwamini Mwenyezi Mungu, na vile vitabu inakuwa ni sehemu ya kuamini mtume au mitume, kwa sababu vitabu havifanyi kazi vyenyewe bila nani? Bila mtume. Na malaika hawana amri, amri yao iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inakuwa haya mawili ndio makubwa, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Wakisha kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, sasa kuna jambo, wa idha kanu ma'ahu, na wanapokuwa pamoja naye. Maana huyu mtume ni mtu ati anachanganyika na watu, hakai mbali na watu. Kula yake ataipata kama riziki anayoipata binadamu mwingine, itapita kwenye mikono ya watu. Matumizi yake yatapita kwenye mikono ya watu. Kazi zake, mafundisho yake yatapita kwenye nini? Kwenye mikono ya watu. Kwa hivyo lazima awe na watu, hakai peke yake, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu. Mwenyezi Mungu kamtengeneza awe mtu, kwa hivyo lazima akae na watu. Wa idha kanu ma'ahu, na wanapokuwa pamoja naye huyo mtume, ala amrin jami'in, juu ya jambo la pamoja. Amrin jami'in ni jambo la pamoja au jambo lenye kukusanya, yenye kuwahusu wote, ndo amrun jami'in. Public issue katika Kiingereza wanasema public issue, ni swali la watu wote. Na hapa inaonyesha wazi kwamba yako mambo private issues, mambo binafsi. Halizungumzwi jambo binafsi, Hapa linazungumzwa jambo la wote. Jambo binafsi kila mtu anaweza kuwa ana lake. Ndio maana utakuta kwenye mapokezi ya hadithi za Mtume wetu Muhammad sallam kuna hadithi ahadi, kuna hadithi mutawatir. Kuna hadithi ameisikia mtu mmoja tu na kuna hadithi wameisikia wengi. Kwa nini hizi nyingine asikie mtu mmoja tu? Kwa sababu yako mambo private issues, mambo binafsi, na yako mambo public issues, mambo ya wote. Na Mtume sallam alikuwa akiyatofautisha. Akija mtu na jambo binafsi halipeleki hadharani, na likija jambo linalostahili kutolewa hadharani hanongonezi mtu, analisema wazi wazi, watu wote wasikie. Kwa hivyo aliyatofautisha baina public issues na private issues, mambo binafsi na mambo ya umma aliyatofautisha. Na ndio maana ukija kwenye hadithi zote zinazozungumzia matibabu zinazotoka kwa Mtume sallam, kwa mfano kitu fulani dawa, kitu fulani dawa, utakuta nyingi yake zilikuwa ni private issues, ni kesi binafsi. Baadhi ya hizo kama akizungumzia habati sauda, kasema habatu sauda shifau min kulli da, kaisema kwa kila mtu, kwa sababu hakuna specific issue, hakuna jambo maalum hapo. Kasema tu habati sauda inasaidia katika magonjwa mbalimbali, tumieni. Lakini mfano ikija hadithi ya bawasiri kwamba mtu anatokwa na nyama kwenye sehemu yake ya kinyesi, itakuwa private issue? Itakuwa ni public issue hiyo? Sitakuwa private issue. Ni jambo mtu binafsi. Atakuja sahaba ambaye, ya Rasulullah, mimi na ugonjwa. Ugonjwa wako nini? Sisi unafikiri hilo sasa litasemwa hadharani? Na lisema mimi kwa sababu ya kufundisha tu. Kwa hivyo itabidi amwite pembeni, amwambie basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kuna yule sahaba ambaye anatusimulia na mwenye Bulughul Marami hadithi kaitaja vile vile, kaitoa kwenye vitabu vikubwa, kwamba anasema kanat bia bawasir, mimi nilikuwa na ugonjwa wa bawasiri, nikamfuata Mtume sallam kumwambia katika kusali napata tabu kukata hiatu na hivi, akamfahamisha cha kufanya. Hiyo ni private issue, ni jambo binafsi la mtu. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa anatofautisha baina ya mambo binafsi na mambo ya nini, ya wote. Hapa ala amrin jami, kwa jambo la wote, public issue. Tumefahamiana wasomi? Akiwa naye katika jambo la wote, basi lam yadhhabu, hawaondoki hata yastadhinuhu, mpaka wamuombe ruhusa. Sasa masahaba walipokuwa na adabu, wako kwenye jambo la wote, haondoki mtu mpaka aombe nini? Aombe ruhusa, kwa sababu hajui hapa litatoka jambo gani ambalo na mie linanihusu. Kwa hivyo walikuwa na adabu kweli kweli. Mjumbe mmoja wa wafalme wa Roman Catholic wakati ule Roman Empire, utawala wa Kirumi, aliwahi kwenda Madina kutaka kufanya mazungumzo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alipofika hakuamini kama huyu ni kiongozi, kwa sababu kamkuta mtu anakaa na jamii, anazungumza na kwao wao kiongozi ni mtu afikiki, hasogeleki. Kuna tukio moja linaambiwa alikwenda akauliza yuko wapi Muhammad, akaambiwa yuko kule kapumzika. Kenda akamkuta kalala kwenye gogo la mtende. Yaani kalala hivi chini, alafu ile gogo la mtende kawekea kichwa chake. Anasinzia kabisa kwa peke yake, hana hata mlinzi. Ndio yule jamaa na upanga. Akasema ndio huyu labda Muhammad au huyu mlinzi wake kasinzia hapa. Akamwamsha, oh hawa, akaamka. Akamwambia bwana namtafuta Muhammad, akamwambia ndio mimi. Hey, wewe ndio Muhammad umelala hapa, hakuna mtu anakugusa. Na ndio kiongozi wa nchi hii. Akamwambia adalta fa aminta. Akaambia umetenda haki, ndio maana umepata amani. Hakuna mtu yote anayekufanyia adui katika nchi yako kwa kiasi hichi. Si mchezo. Sisi kwetu ili umfike kiongozi, huo mlolongo impitie, impitie, impitie. Kwanza ukutane na mshenga, alafu ukutane na dalali, alafu uje ukutane na secretary, mpaka uje umkute bodyguard, hata uje umfike huyo jamaa, hey, ushaumia. Wewe uko so simple namna hii. Ala amrin jami'in lam yadhhabu, wa waondoki hata yastadhinuhu, mpaka wamuombe ruhusa. Na watu wa falsafa wanasema kiongozi mzuri ni yule ambaye akiwepo hamuhisi mpaka aondoke. Yule ndio kiongozi mzuri.
Akiwepo wala muhisi kama mna kiongozi, mnaona tu mna mwenzenu. Siku akisha kuondoka ndo mnaliona pengo. Da, yule jamaa katutoka bwana, au hayupo, ndo mnaanza kuona ile kasoro. Yaani kama vile baba mzuri nyumbani kakaa kwenye kochi, pengine anatazama TV, anasikiliza redio, watoto yule anasoma, yule anafanyaje, yule mwingine jikoni, mwanamke anapika, mambo yanakwenda tu, hakuna kinacho, wala hawahisi kama yuko baba. Lakini siku akiondoka tu, wiki moja au siku tatu, zogo huyu kampiga mwenzake konzi, yule mama anamwendea mama, mama huyu kanipiga yule, ah, subirini baba yenu arudi bwana, mimi siwezi zogo hili. Sasa ndio unajua kwamba baba hayupo. Baba akiwepo kasimama kama nguzo pale, lakini mambo yote yanakwenda sawa sawa. Sasa kiongozi mzuri ni yule ambaye hamuoni kwamba kuna kasoro mpaka aondoke, hamumuhisi yeye yule kiongozi, na hata akiwepo hamuhisi kama anafanya lolote, mnaona yupo tu, lakini akisha kuondoka ndo mnajua. Ni kama feni iliyokuwa inazunguka na kutoa upepo alafu haina sauti, wewe umekaa wala uhisi kama pana feni. Ikizimwa sasa lile joto, unajua feni imezimwa nini? Lakini ikiwashwa wewe hata kuisikia usikii, unapata upepo tu, unaona raha tu, unaona mambo ni kawaida. Sasa kiongozi mzuri ni yule ambaye akiondoka ndo mnahisi, akiwa yupo mnajiona mnakwenda tu, mambo ya kawaida. Na hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi lam yadhabu hata yastadhinuhu, hawaondoki mpaka muombe ruhusa, ya Rasulullah, natoka, kwa sababu jambo halijesha, unaondoka vipi? Na hii ni desturi ya kikao. Kwenye kikao huwezi kuondoka kama kikao kimeshaanza mpaka umwage mwenyekiti, uondoki tu. Kwa hivyo imo katika itifaki zetu za Kiislamu na kwenye shura hali kadhalika. Amiri anasimamia shura, wewe unaondoka tu bila kuomba ruhusa vipi? Lazima lam yastadhinuhu, hata yastadhinuhu, mpaka wamuombe nini? Wamuombe ruhusa, wamuombe idhini ya kuondoka. Innal ladhina, hakika wale ambao yastadhinunaka, wanakuomba ruhusa wakati wa kuondoka kwenye kikao cha pamoja. Maana inarudi huko nyuma. Innal ladhina yastadhinunaka idha kunta ma'ahum ala amrin jami'in, wale wanaokuomba ruhusa utakapokuwa nao katika lile jambo la pamoja. Ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, hao ndio wanaomwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, kwamba wanaomba ruhusa kwa sababu wanajua kuondoka kwao kunaweza kusababisha upungufu katika uamuzi au katika uelewa wa jambo. Kwa hivyo lazima waombe kwanza nini? Ruhusa. Na yeye anaweza kumwambia wewe usiondoke. Wewe anaambia wewe nenda, wewe usiondoke. Kwa sababu inawezekana anajua kuwa ajenda tunayokwenda nayo itafika mahali itahitaji maelezo yako. Pengine yule ndio mweka hazina, mtunza fedha, mahesabu. Pengine yule ni mtaalamu wa jambo fulani, itatokea jambo gumu linahitaji maelezo ya kitaalamu, atoe yeye. Kwa hivyo anaweza kusema wewe usiondoke, lakini wewe nenda, kwa sababu inategemea mahitaji yake katika kikao kile. Innal ladhina yasta'dhinunaka, hakika wale wanaokuomba ruhusa ya kuondoka katika vikao, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, hao ndio wanaomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kwamba wanajua wazi kuwa hawaruhusiwi kuondoka mpaka wapate ruhusa. Vigezo vya imani, adabu za vikao, aya zinazungumzia vikao, hata vya vyama vya siasa vinatakiwa vipate maadili na vinazo taratibu zake, lakini hapa Qur'ani inazungumzia habari za vikao na taratibu za vikao. Sasa mwingine anasema Sheikh Msabah, wewe siasa umejua wapi? Kwanza mmejua humu. Sasa kama hapa ni nini? Hiki ni kitu gani sasa? Sio mambo ya kuongoza kamati na vikao na nini, sio ndio ishaanza hapa. Alafu unajiendeleza kwa mambo mengine. Ndio siku moja nikasema, mashehe msiingie kwenye siasa, inategemea eneo gani lililozungumzwa la siasa. Kama ni kufanya upendeleo kwa chama kimoja dhidi ya mwingine, sawa, hiyo haitakiwi. Lakini kama kuzungumzia jambo linalotakiwa lende na kuonesha kasoro ziko wapi, ile huwezi kumzuia mwanachuoni kusema. Tumeelewana? Kwa sababu naye anayo nafasi ya kuonesha wapi pana kasoro. Isiwe tu kazi yake kukosoa upande asioupenda Na upande unaopenda akaufumbia macho hata kama una makosa. Hilo litakuwa nalo ni kosa. Na ndio mara nyingi sisi tulivyo. Akisimama mtu kushambulia, anakusudia kushambulia kile asichokipenda tu. Kile alichokipenda hata kikikosea hakishambulii. Na wengi wa mashekhe wetu tunafanya makosa ya kushambulia upande wa watawala tu. Hatusemi watawala hawana makosa, lakini watawala tu ndio wanaoshambuliwa. Na ukiuliza kwa nini, nasema wao si wako madarakani. Kwani mtu akiwa hayuko madarakani hawezi kukosea na asikosolewe? Akosolewe yuko madarakani tu. Kwani ndio akili inavyosema hivyo? Au ni ubinafsi? Ukisema haya, tambua yule anajulikana bwana, kavaa shati la kijani pale tukaja kavaa kanzu, ana gwanda la kijani moyoni yule, utokombeni hivyo. Lakini ukweli ni kwamba kama kweli mkosoaji, kosoa popote penye kasoro. Kama kweli mshauri, shauri popote pale. Lakini kama umekamata upande alafu unaitumia dini kushambulia upande fulani, hilo tatizo kubwa tena, wala si dogo. Hujajifahamu wewe wadhifa wako nini katika dini hii na katika dunia. Fa idha stadhanuka, basi watakapokuomba ruhusa. Maana tushasema lazima wakuombe nini? Ruhusa. Sasa wameamua kuitumia hiyo, wakakuomba ruhusa. Fa idha stadhanuka, basi watakapokuomba ruhusa, li ba'dhi sha'nihim, kwa baadhi ya mambo yao. Kwa baadhi ya mambo yao, ndio wana ile private sasa, private issues, eh? Wana mambo binafsi sasa. Anakuomba ruhusa kwa baadhi ya mambo, si lazima akwambie, lakini ni vizuri kwenda kumwambia mwenyekiti, bwana, anakwenda pale mwenyekiti, mke wangu kidogo ana tatizo, nampeleka hospitali. Hewa. Hilo ni baadhi shani. Tumefahamiana? Au wazazi wangu wawili nimeambiwa wamekuja ghafla nyumbani, sijui kuna nini, nakwenda kuwasikiliza. Haya, wallah. Li baadhi sha'nihim, kwa baadhi ya mambo yao. Au mmepata taarifa ng'ombe wangu kaibiwa, nakwenda kufuatilia. He wallah, li baadhi sha'nihim, mambo yao binafsi. Fa'adhan, basi ruhusu, anaambiwa Mtume, liman shi'ta minhum, kwa unayetaka kumruhusu miongoni mwao. Fa'adhan, basi ruhusu, liman shi'ta, kwa unayetaka, minhum, miongoni mwao kumruhusu. Sio wote. Mwingine anambia baki wewe, kuna jambo kubwa linakuja huko. Na ukiwa upo wewe, kikao kitatusumbua. Nimekwambia ni mwanzo. Hii sasa, kama hujui wenyekiti wa kikao, kama hujui majukumu yako kama amiri, usivae kilemba tu, soma kwanza haya. Watu wanajitwika vilemba vya uamiri, haya hawayajui. Na ukiwaambia kaeni kitako tusome, wanakupiga chenga, wanacheza kinyuki kipenya penya mzinga leo. Wamekwenda huku, wametoka huku, wamekwenda huku, wametoka huku. Tunawaambia siku zote. Yanawaingia sikio hili, yanatoka sikio hili. Kukaa kitako kusoma hawataki. Na hii ndio tatizo kubwa sana la sehemu nyingi za Afrika na Asia. Mtu akishakupata madaraka anadhani kwamba kwa madaraka yale anajua kila kitu. Wala si katika taasisi za kidini tu, hata taasisi nyingine za kisiasa, za kijamii, za kinini. Akishakupewa uongozi mtu hataki tena kukaa kujifunza. Anaona kule kupewa uongozi watu washajua kuwa yeye anafahamu, kumbe mbumbumbuli inakwenda tu, halina chochote, limo tu linaburuzwa. Sasa inakuwa matatizo. Na anaona haya kukaa kitako sasa kusoma au kumsikiliza mtu mwingine ambaye si kiongozi. Yeye anaona kwa kuwa mimi kiongozi nitamsikilizaje yule ambaye si kiongozi? Kuna watu ni wasomi lakini si viongozi. Kuna watu ni wataalamu lakini hawana madaraka. Sikiliza wanasema nini, sababu wao wanazungumza kwa taaluma, halafu utajifunza na uongozi wako ulionao. Kwani kujifunza jambo ndio maana yake ushaondoka kwenye uongozi? Lakini ndio watu hawataki, wanathamini uongozi kuliko taaluma. Ukikuta jamii inathamini cheo kuliko elimu, ujue pana tatizo. Na cheo kinaonekana kikubwa kuliko elimu. Ndani mifumo yetu ilivyo, mwenye cheo ana mshahara mkubwa kuliko msomi. Ziko nchi nyingine zinakwenda kinyume chake, msomi ana mshahara mkubwa kuliko mwenye cheo.
Na ndio maana katika system kama hizo unakuta mtu akishakuwa na elimu yake hendi kugombea uongozi. Huku kwetu unamsikia mtu profesa alafu anagombea urais. Profesa anagombea urais. Zile nchi zilizoendelea sana profesa hataki urais. Wa nini urais? Yeye taaluma yake inamlinda mpaka kufa kwake. Na mshahara mzuri, tena anatafuta urais wa nini? Lakini huku kwetu sisi wasomi ndio wanatafuta madaraka. Kwa sababu ile keki haikugawiwa vizuri. Ingegawiwa vizuri, mtu akishakuwa na taaluma yake anakaa kitako mpaka anaitwa, bwana njoo tusaidie kwenye hili. Wallah. Lakini ndio mifumo ya nchi nyingi za Afrika na Asia ziko hivyo. Kwamba keki kubwa imekwenda kwa watu wenye madaraka kuliko watu wenye elimu. Na hiyo wala si tusiseme upande wa serikali tu, hata haya mataasisi yetu ndio yalivyo. Kuna misikiti huko katika maeneo mengine humu mwetu ina miradi na pesa nyingi. Wale viongozi unaweza kuwa unakula pesa nyingi zaidi kuliko yule mwalimu anayekuja kutoa darasa pale. Yule mwalimu anayekuja kutoa darasa pale anapewa kisadaka kidogo hivi cha kufuta machozi. Lakini wale waliokaa tu, mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya msikiti, na wanagawana mafungu. Utafikiri wamepata nyama la kuwinda porini, wanakata tu kwa kisu, kila mmoja anachukua pande lake. Alafu yeye anakuja akatoa madarasa akafundisha na nini, anapewa kwa mkono hivi chini chini, shekhe, sadaka yako hii. Anaondoka. Kila mahala tuna matatizo yetu. Ukitaka kuzungumzia hizo matatizo ya taasisi na uongozi utakutana na mambo mengi kweli kweli. Haya, twendeni. Wastaghfir lahumullah, na waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu watu hao wanaokuaga, wanaoomba ruhusa ya kuondoka. Kwa nini waombee msamaha? Kwa sababu huwezi kujua nia zao. Wengine wala hawana, wana visingizio tu, hawataki kukaa kwenye lile jambo la pamoja, wametafuta visingizio. Usiingie sana huko kwenye udadisi kwamba mkeo anaumwa kweli wewe au unatudanganya. Huko usende. Lakini muombee Mwenyezi Mungu msamaha. Kama kadanganya basi Mungu amsamehe, sababu hili jambo muhimu. Uko unakokwenda kama kuna jambo la muhimu lolote alikuwa asiondoke. Na istighfari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa. Wastaghfir lahumullah, na uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni Mungu wa msamaha tena mwingi wa huruma. Na hii ndo anamalizia aya namna hii. Ukiona aya imemaliziwa namna hii ujue ni aya yenye matumaini makubwa, kwamba Mwenyezi Mungu anaujua udhaifu wa binadamu na anajua kwenye jambo hili wako watakaoshindwa kulitekeleza, wako ambao mambo yao binafsi wataona muhimu kuliko lile jambo la pamoja, na wako ambao watakwenda kusema ukweli wakati wanaondoka kuomba ruhusa, na wako watakao kwenda kusema maneno yasiokuwa na uhakika katika kutaka kuondoka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawi mkali sana katika haya, anasema ziendelee hizi desturi na wewe waombe msamaha na Mwenyezi Mungu atakubali kuwasamehe ikiwa hawajaathiri mno lile jambo lenyewe. Kwa hivyo hapa zaidi ni nidhamu yako binafsi, unajibana kiasi gani kutekeleza mambo kama haya. Na inatakiwa linatizamwa lile kwenye uongozi kwamba yule mtu ambaye anahudhuria vikao vizuri kama inavyotakiwa atakuwa bila shaka katika faili lake ana sifa zaidi kuliko yule ambaye mahudhurio yake kwenye vikao si mazuri. Anakuja akachelewa, halafu anachelewa kufika na wa mwanzo kuondoka. Kila kikao yeye anachelewa na kila kikao ana udhuru, hamalizi, anaondoka. Huyu kwenye maadili ya uongozi mnamwangalia, mkishamwangalia mnasema anataka tena uongozi. Akitaka tena uongozi tutamjadili, bwana unataka tena uongozi, lakini wewe bwana unaonekana hujali vikao, unachelewa kuingia, wa mwanzo kuondoka. Mnamuonesha rekodi, katika mwaka tumefanya vikao 30, vikao 20 umechelewa kuhudhuria, vikao 15 hukumaliza navyo umeondoka. Sasa tutakupa dhamana za uongozi kwa namna gani mtu kama wewe kwenye jambo letu? Zamani watu wakitazama sana, siku hizi hatizamwi. Siku hizi watu ana pochi, Mimi nikiwa na shida zangu binafsi ananisaidia, huyo ndo mwenzangu. Hawatizami kuwa ana uwezo wa kuongoza, ana nidhamu ya uongozi. Hawaangalii watu siku hizi. Tumeacha kabisa haya. Lakini ni mambo muhimu sana. Muhimu sana. Usimpe mtu dhamana alafu yeye mwenyewe haiamini, hataki kuifanyia kazi kwa moyo wake wote. Hili ni tatizo. Aya nyingine inayofuata sasa inakuja kwenye mambo ya tena nidhamu kubwa sana ya Waislamu na mtume wao na viongozi hali kadhalika. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, msiufanye wito wa mtume baina yenu. Du'a, wengi hapo wametafsiri wito, pale anapokuiteni mtume njoo hapa, usichukulie kama unaitwa na mtu mwingine yote, fahamu kwamba anayekuita ni mtume. Kama sisi zamani tulivyolelewa, ukiitwa na baba yako au ukiitwa na mama yako, huwezi kuchukulia kuwa unaitwa na mtu mwingine yoyote. Ndio mara nyingi umekaa unacheza, anakuja ndugu yako Salum, baba anakuita. Basi hapo hata kama kwenye gololi ulikuwa una uwezo wa kuchukua, kula misoko, sijui kufanyaje, unaziacha zote, sema naitwa na nani? Na baba. Kama uko kwenye mpira, hata kama umekolea vipi, unaacha, unasema naitwa na nani? Naitwa na baba. Hata kama uko kwenye story imekolea namna gani, unaacha, unasema naitwa na nani? Naitwa na baba. Ndio tulivyolelewa sisi. Na thubutu ole wako, mwambie nakuja. We mwambie nakuja. Halafu ndugu yako akasema baba kasema anakuja. Kasemaje? Kasema anakuja. Anatoka na bakora kule kule. Utacharazwa mpaka ushike adabu yako. Ndio malezi tulokulia sisi. Unaacha kila kitu, baba anakuita, baba ananiita, basi. Mama anakuita, mama ananiita, basi. Unaacha kila kitu, unakwenda kule. Lakini siku hizi anaweza kuambia mtoto unaitwa na babako, mwambie anisubiri kidogo. Mwambie anisubiri kidogo. Unasemaje? Mwambie anisubiri kidogo. Ndio hivi mambo yake magumu kwa kweli. Sasa msifanye wito wa mtume kama wito baina yenu, kama wito baina yenu wenyewe kwa wenyewe. La tajalu du'a rasuli, msiufanye wito wa mtume bainakum, baina yenu, kadua ba'dikum ba'dha, kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe. Kwamba umeitwa na rafiki yako hivi utakwenda wakati wowote. Mtume akikuita hata kama ni saa 8 za usiku lazima uende. Ikiwa dua kwa maana daa, kuita. Wako waliopita maana ile ya pili, msifanye dua ya mtume kuwa ni sawasawa na dua zenu nyewe wenyewe kwa wenyewe, kwamba Mungu mtume akiomba dua msichukulie kama nyinyi mnavyoomba dua nyinyi. Dua ya mtume itakubaliwa zaidi kuliko yenu. Lakini hiyo maana iko mbali kwa mujibu wa mtiririko wa aya hapa. Maana iliyo karibu ni wito wa kukuiteni hivi, sio dua ya kuomba. Lakini unaweza kwenda kumkuta mtu au baadhi ya wafasiri wamepita hiyo maana ya pili. Ndio nimewahi kukwambia ni kwamba katika Qur'ani si kila mara unachukua maana ya kwanza, lakini si kila mara pia unachukua maana ya nini? Ya pili au ya tatu. Pahala pengine ni lazima uchukue maana ile ile ya kwanza, wakati mwingine unalazimika kuchukua maana ya pili ya neno lililotumika. Sasa hapa la tajalu dua rasuli, msiufanye wito wa mtume bainakum, baina yenu, kaduai baadhikum baadha, kama wito wa baadhi yenu kwa baadhi, kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe. Na katika yote myachukulie kwa uzito kabisa anayokuiteni mtume salam kuliko mnapoitana wenyewe kwa wenyewe. Na kwa hivyo mfano kakuita mtume alafu kakuita na Abubakar, unakwenda kwa nani? Bila shaka ndio yale ya kusema kama kakuita kaka yako na kakuita baba yako, utakwenda kwa nani? Kwa baba, kwa sababu yule ndo mkubwa. Na jeshini kunasema amri ya mkubwa inavunja amri ya mdogo. Akija mwenye cheo kikubwa anakukuta unalima, afande, unamsalimia kama nani kakupa kazi ya kulima? Anasema kanipa Koplo Juma, na yeye pengine ni sergeant. Anasema acha kazi, nenda kamwagilie bustani yangu. Unakwenda kumwagilia bustani, unaacha kulima. Akija Koplo Juma, kwa nini umeacha kulima kule? Sema afande, Sergeant Omari kaniambia nimwagilie maji shamba. Ah basi. Hep, bap, anakata, anaondoka tayari. Kwa sababu mkubwa anampindua mdogo katika amri. Tumefahamiana vizuri hapo? Lazima akaze mguu sasa huyu alokutuma wewe huyu kwa kukubali ile amri ya mkubwa wake. Kuna nidhamu kweli. Sasa na sisi Waislamu kama ingekuwa tumefuata nidhamu za sawa sawa, migogoro mingi ingemalizika. Hai leo unakuta mambo yanakwenda ovyo kabisa. Unakuta mtu junior kabisa anaparamia mambo ya mtu senior. Yaani mtu wa chini kabisa, mtoto mdogo anaweza kwenda sasa akavaana na mtu mkubwa kwake kwa kumheshimu kabisa. Hata kama unataka kumkosoa, lazima utafute njia zake za kumkosoa, kwa sababu kuna heshima na adabu. Kuna watu sisi tumefanya kazi pamoja na baba zao, walitakiwa tuheshimu sisi tuliofanya kazi pamoja na baba zao, mpaka anatokea mtu mwingine anakuja kusema wewe shika adabu yako, unamjua yule alivyokuwa na baba yako. Hata habari hana, kwa sababu sasa hivi nidhamu hakuna. Sisi tumesoma kwa watu alafu tukawa na misimamo tofauti na wao, lakini heshima yao kama walimu zetu, kama watu waliotutangulia, hatukuivunja. Hatukuivunja. Kuna mtu mmoja alishafariki sasa hivi, sikusoma kwake, lakini yeye ni mkubwa kuliko mimi, na walionifundisha mimi wamekaa pamoja naye. Basi ilikuwa kila nikimkuta namsalimia, mpaka siku moja akaniambia, mbona unaniamkia sana we? Nikamwambia heshima hii nakupa kwa sababu watu wa benchi yako ni walimu zangu, kwa hivyo na wewe nakupa heshima ya walimu kutokana na hao wenzako walionifundisha. Alilia. Na mimi na yeye tunatofautiana kwenye mambo, katika hii misimamo kupita kiasi, lakini kwenye heshima hata siku moja sijamvunjia heshima yake. Akaambia laitani ingekuwa tunakwenda namna hii, mambo mengi yangepungua, migogoro mingi ingeondoka. Lakini siku hizi adabu baina yetu hatuzijali. Tumekuwa ndio ule ulimwengu wa makambare, baba ana sharubu, mama ana sharubu, mtoto ana sharubu na mjukuu ana sharubu. Kwa hivyo mkubwa nani mdogo nani, wanashindania masharubu. Ndio ulimwengu wa leo. Ni tatizo. Discipline, nidhamu imepungua. Tufanye kazi kwa kweli. Haya, kad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha, kwa hakika anajua Mwenyezi Mungu. Hii kad mara nyingi inakuja litahqiqi na mara chache inakuja litaklili. Hapa wanazuoni wengi wamesema imekuja litahqiqi. Kad ya'lamu, kwa hakika anajua, wala isitumiwe kwamba mara nyingine Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hakika anajua. Kad ya'lamu Allahu, kwa hakika anajua Mwenyezi Mungu, alladhina, wale ambao yatasallaluna minkum, wanapenya penya miongoni mwenu, liwadha, kwa kutoroka. Anawajua Mwenyezi Mungu wale wanaopenya penya kwa kutoroka. Manake wanatafuta mipenyo kila mahala waondoke kwenye kikao na jambo la pamoja. Mwenyezi Mungu kwa hakika anawajua wale, lakini tuweke sheria kwamba lazima aombe ruhusa, alafu mtume mwenyewe ana haki ya kumruhusu au kutokumruhusu. Lakini kwa hakika anajua Mwenyezi Mungu alladhina, wale ambao yatasallaluna, wanapenya penya, yani wanatoroka vile vile, lakini ile liwadha kwa ajili ya kutoroka, wanapenya penya kwa ajili ya kutoroka. Wengine wametafsiri wanatoroka kwa visingizio, wanatoroka kwa visingizio, lakini mimi nasema wanapenya penya kwa ajili ya kutoroka. Mwenyezi Mungu anawajua wale. Wakati tunasoma sisi Saudi Arabia, wale watoto wa Saudia, wale wenyewe original wa Saudi darasani. Mimi bahati darasa langu mimi nilikuwa na wanafunzi la mwaka kwanza na wanafunzi 25. Wanafunzi watano wageni, wanafunzi 20 wenyewe wa Saudi wenyeji. Tulibahatika kweli sisi, kwa sababu mkipata darasa wenyeji ni wengi kuliko wageni, mna raha kubwa ya kwamba mnayajua zaidi yale mambo ya kwao. Lakini mkipata darasa wageni ndio wengi, wenyeji kidogo, inakuwa mnazungumza mambo yale yenyewe wageni mlokuja pale. Sasa sisi tulipata wanafunzi darasa letu hasa mwaka kwanza wenyeji 20, wageni si watano tu. Halafu wanapotupangua wale Wasudi takriban mnawekwa wale wageni msiozungumza lugha moja.
Umenifahamu? Analetwa mmoja pengine anatoka Gambia, mwingine anatoka Tanzania. Wanajua wazi kwamba hawa lugha zao haziwezi kuingiliana. Sasa hapa lazima wazungumze Kiarabu ili wale wenyeji wasikie, msiwaseme. Umenifahamu? Alafu mwingine analetwa kutoka Uturuki, anaingizwa pale makusudi. Kwa hivyo tumeparaganywa paraganywa mle ndani. Mmoja tulisoma naye anatoka Kashmir, Kashmir India huko, anazungumza Kiarabu hicho alichojifunza na Kikashmiri. Hata hicho Kiurdu nilikuwa najaribu kusema naye mimi hakizungumzi vizuri, bora mimi naweza kukibahatisha. Tuko naye pale. Unampata Mturuki ndio balaa, hamuelewani kabisa, lazima mzungumze Kiarabu. Unampata Mgambia anazungumza Kifaransa na Kigambia cha kwao, balaa nyingine hiyo. Hivyo hivyo, lakini maksudi wanakufanya ni vile ili mzungumze Kiarabu. Basi wale watoto wa Kisudi watoro kweli kweli, yatasallaluna, wanatoroka. Yakiitwa majina pale, Shahir tasallul, wanajibu wale katoroka, inaandikwa tasallul. Na sheria za kwao kule apigwe yukaju mtu, hamna kupiga mikwaju. Ukishafika form 1 kwenda juu hairuhusiwi kumpiga chochote mwanafunzi. Kwa hivyo anakuja pale katoroka siku tatu, asimamisha Shahir, tasallalta thalatha ayyam, umetoroka siku tatu. Sema tasallaltu, ndio nimetoroka. Madha turid, unataka nini wewe mwalimu? Husubutu kumpiga. Uktub tasallalta, khalas, andika nimetoroka, basi natosha. Anarudi anakaa. Sasa kinakuwa kuna posho ile ya wanafunzi, ikawa ukitoroka inakatwa ile posho. Asema khalas, ikhsim, kata kata. Unakata nini? Real 30 au nkuja nikuletewe real 30? Una haja nazo wewe? Wana pesa wale, wanajeuri. Sasa sisi utoroke siku tatu ukatwe reali 30. Shaumia kwa njaa. Kwa hivyo una homa, unakuja darasani. ايش عندك حمى انت؟ اذهب المستشفى. لا لا لا، خلاص خلاص خلاص. Unabaki darasani, unataka itiwe hujatoroka pale mpaka upate cheti kule kwamba huyu ana mapumziko siku tatu. Hujapata cheti unakuja na homa, kwa sababu wewe hujui kusoma, unajua ile posho sije kapotea. Unalinda posho. Sijui siku hizi kama wana posho tena au hawana. Ilikuwa posho ni ndogo pesa ya kujikimu, lakini ndo sisi wanyonge tulikuwa hatuiachi. Mmoja mie habari za kutoroka mie sina ndugu yako. Mwaka mzima unasikia jamaa kahudhuria. Hata unakwenda darasani hakuna mwalimu, mwalimu mwenyewe hajaja, nakaa pale pale kwenye kiti nasinzia. Sije kafutwa riali 10 yangu. Hebu fikiri. Yatasallaluna minkum liwadha, wanapenya penya miongoni mwenu kwa kutoroka. Mwenyezi Mungu anawajua hao wanaopenya penya kwa kutoroka, wanaotoroka kwa ujanja anawajua. Kwa hivyo falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, basi na watahadhari wale wanaokwenda kinyume na amri yake. Basi watahadhari wale wanaokwenda kinyume na nini? Na amri yake. Kama Mtume akisema msiondoke, msiondoke. Akisema ondokeni, ondokeni. Kwa formula hii maana yake Uislamu ni dini ina nidhamu ya kijeshi. Amri lazima itekelezwe. Kwa hivyo akisema ondokeni, muondoke, na akisema msiondoke, msiondoke. Na tumeona kule kwenye vita vya Uhud balaa lililotokea, aliwaambia msishuke kwenye mlima, wakashuka. Nini kimetokea? Matokeo yake imepatikana hasara kubwa sana kwa kwenda kinyume na amri ya Mtume. Na aya hii inatumiwa sana katika kueleza umuhimu wa kufuata amri za Mtume. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake. Lakini kwa bahati mbaya watu wengine hawaziainishi amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanachukulia kila jambo linalotoka kwa Mtume ni amri. Hapana, mengine si amri. Yako amri na yako ambayo si amri. Usije ukatumbukiza ambayo si amri, wewe ukayafanya kwa ni nini? Amri.
Kama Mtume alivaa kilemba sawa, lakini alitoa amri watu wavae vilemba? Hakutoa amri watu kuvaa vilemba. Kuvaa kilemba ni sunna, kufunika kichwa kwa ujumla wake ni sunna, lakini hakuna amri. Kwa hivyo anayeacha asiambiwe kuwa kenda kinyume na amri ya Mtume. Inawezekana hakuipata sunna ya kufunika kichwa, na inawezekana na sababu za kutokufunika kichwa vile vile. Amri ni kitu kingine. Ndio maana mwenyewe alikuwa anajua kuwa amri akiitoa itakuwa na uzito, akasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, na riwaya nyingine inda kulli udhu. Isingekuwa nitaupa mashaka umma wangu huu, nitaupa shida, ningewapa amri ya kupiga mswaki katika kila sala au katika kila udhu. Ninge la amartum. Kwa hivyo ina maana hakuna amri ya kupiga mswaki kwa kila sala na kila udhu, lakini liko pendekezo la kufanya hivyo. Na kwa hivyo ile si amri, na bado itakuwa ni sunna, na bado itakuwa na thawabu, lakini si amri. Kwa sababu Mtume sallallahu alikuwa anajijua kuwa yeye akitoa amri itakuwa utekelezaji ni lazima. Kwa hivyo alikuwa hatoi amri katika kila jambo tu, anatizama uzito na uwezekano wa kutekelezwa amri hiyo, alafu ndio anasema, kwa sababu bilmu'minina raufun rahim, hataki kuwatia kwenye matatizo. Basi falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, basi na watahadhari, wachukue tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake. Kwa nini? Antusibakum fitnatun, usije ukawapata mtihani, usije ukawapata nini? Mtihani. Na mtihani utakaowapata unaweza kuwafanya sasa wasieleweke katika jamii ya Kiislamu. Wanaokwenda kinyume na amri ya Mtume, wengine watawatafsiri kuwa ni wanafiki, wengine wataona kuwa umeshartadi, mwingine anasema bado hamjamuelewa. Kwa hivyo sasa watapata mtihani wa kuwa hawasomeki, hawaeleweki, hawafahamiki. Ndo tatizo kubwa hilo. Ukianza kwenda kinyume na amri ya Mtume, sasa jamii itashindwa kukufahamu, itashindwa kukuelewa, hasa katika zama za masahaba. Ikutie katika kundi gani? Ubaki Muislamu, mbona unakwenda kinyume na amri ya Mtume? Au we kafiri, mbona unachanganyika na sisi? Au ni mnafiki? Utapata utatanishi. Na kubwa zaidi watakutupa kwenye hilo kundi la wanafiki. Manake wewe utakuwa kwenye Uislamu hutaki kutoka, lakini amri za Mtume hutaki kutekeleza. Sasa kama hutaki kutoka si kafiri, na kama hutaki kutekeleza mnafiki. Kwa hivyo utapata mtihani mkubwa. Antusibahum fitnatun, kuwakuta nini? Mtihani. Au yusibahum adhabun alimun, au kuwapata adhabu kali. Itawapata adhabu kali kwa sababu gani? Kwa namna nyingi. Moja, panaweza patokea vita, watu wakakutafsiri wewe ni kafiri, katika pirika pirika unauliwa, hawakuamini watu, halafu wakaja wakakuona, au hata hivyo wakakuhesabu mnafiki tu, alafu wakakuona siku zile za kukaribia vita unapita pita karibu na maghala ya silaha zao, wanafanyaje? Pia unasema huku kuna mke mdogo, una mke mdogo, njia ya kupita hii, wanakukata kichwa watu, hawezi kukuelewa. Kwa hivyo hapa hapa duniani waweza kupata adhabu mzayo, mbali akhera huko Mwenyezi Mungu akasema wewe ulikuwa usitekeleze amri za nabii wangu, kwa hivyo nakutia motoni. Nayo ni adhabun alimun, adhabu mzayo. Kwa vyovyote vile kwenda kinyume na amri ya Mtume maana yake ni kujiweka katika hali mbaya, kujiweka katika hali hatarishi katika mambo ya imani. Kwa hivyo falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, na wachukue tahadhari wale wanaokwenda kinyume na amri yake. Antusibahum fitnatun, usije ukawapata mtihani wakashindwa kueleweka, au yusibahum adhabun alimun, au ikakuta adhabu yumizana. Na katumia lugha hii Mwenyezi Mungu na watahadhari, kwa sababu unaweza kwenda kinyume na amri ya Mtume lakini kwa mazingira fulani na dharura. Kwa ndio maana akasema tahadhari. Iwako wengine hakusudii kuipinga, lakini yale mazingira yake yenyewe yamekaa katika namna ambayo hawezi kuitekeleza ile amri. Kwa hivyo akasema falihadhari, na watahadhari, ili akiulizwa au akitakiwa ushahidi kwa nini amechukua msimamo huo, awe ana uwezo mkubwa wa kujitetea mbele ya umma. Kwa hivyo tahadhari ni kitu muhimu. Falihadhari alladhina, basi na watahadhari wale ambao yukhalifuna an amri an tusibahum fitna. Kwa hivyo tahadhari haikufanyi usitekeleze jambo.
Tahadhari na kufanya uwe makini katika utendaji. Kuna tahadhari na kuna uoga. Hakusema falyakhaf au falyakhsha, kasema falyahdhari, wasiogope, kasema wachukue tahadhari. Kama mtu anapita porini alafu akawa anachukua tahadhari ya kukutana na nyoka, atafanya nini? Atakatembea japo na fimbo au panga au nondo au tamawe atakuwa nayo. Kwa sababu ya nini? Tahadhari. Lakini kama anaogopa hatopita. Si anaogopa nyoka, hatopita porini. Kwa hivyo anayechukua tahadhari ni mtu anayelifanya jambo huku akiwa makini katika kuangalia asije akaliharibu. Ndio akasema falihadhari na watahadhari. Kwa hiyo nataka upite kwa umakini. Tumefahamiana? Ala, ieleweke. Inna lillahi, hakika ni vya Mwenyezi Mungu, ma vile ambavyo fi samawati, viko mbinguni, wal ardhi, na viko ardhini. Vyote hivi ni vya Mwenyezi Mungu. Lazima ieleweke hivyo. Ala adatu tambihi, inatuzindua. Ieleweke. Oha, ehe. Ndio ile ala. Ikawa vile umelala, umesinzia, umeghafilika. Ala mahala pake ni kumtanabahisha mtu, kumzindua mtu. Lakini sasa kwa lugha ya kuweza kufahamika na watu wote wanaotumia Kiswahili tunasema ieleweke. Lakini tukenda kwenye aswati, kwenye sauti na mitindo ya kusema, tunaweza kukutana na watu katika lahaja za Kiswahili na matumizi ya Kiswahili, kila mmoja akawa anatumia yake. Mmoja oha, ehe, oya oya oya. Kila mmoja anatumia lake. Aha. Hey. Sasa hizo ni hisia, kila mmoja na sauti yake. Wale wachukuzi bandarini kule, kashabeba gunia na kuja nao zigo zito, na wewe unakata viuno njiani. Hey, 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 hey. Haya haya haya. Hey, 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 hey. Ukisikia unageuka nyuma unaona mtu akuja na zigo, unafanyaje? Unampisha. Zote ni adatu tambihi hizo. Sasa hapa hatuwezi kufanya kama mchukuzi. Hey, hey, hey. Ala, ieleweke. Mwalimu wa madrasa anakuwa zamani alikuwa na mbakora mrefu, anakaa pale akisinzia kidogo, watoto wakianza kucheza anapiga hey, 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 soma. Na pengine kuna mmoja hapa karibu anamgusa, soma, someni nyie, hey, hey, hey. Alafu tena anaendelea. Na wanafunzi mahodari wakimwona mwalimu kisinzia wanakatisha katikati. Mwalimu ananipiga bismillahirrahmanirrahim wal asri innal, wanababaisha watoto wakorofi kweli. Kusomesha watoto bana ni kama kufuga mbuzi. Usama, kusomesha watoto kama kufuga mbuzi. Maanake dakika moja tu kugeuza uso huku tu weshabadilisha mtindo. Kila wakati uwe makini. Na si binadamu, pengine usiku ulikuwa na mechi na mama watoto, kwa hiyo alfajiri kidogo, wakati mwingine na asubuhi ngoma inagonga gonga inagota gota, lakini ndio maisha. Ala, ieleweke. Inna lillahi, hakika ni vya Mwenyezi Mungu, ma vile ambavyo fi samawati, viko mbinguni, wal ardhi, na katika ardhi, vyote ni vyake pamoja na sisi. Lakini ndo binadamu tunadhani kwamba sisi tuna mamlaka, lakini mamlaka ya msingi ni ya Mwenyezi Mungu, na vyote ni vya nani? Vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi hapa kama aliposema mimma ja'alakum mustakhlafina fi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fi, na toeni katika vile vitu ambapo kakufanyeni nyinyi ni wawakilishi wake tu. Sisi tunamwakilisha tu Mwenyezi Mungu katika kumiliki, lakini vitu vyote kimsingi ni vyake. Hata sisi wenyewe ni mali yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sisi wenyewe ni mali ya nani? Mali ya Allah. Sasa kama sisi ni mali yake, au tuchukulie mfano kwamba sisi ni waja wake ambao ni watumwa. Sasa mtumwa hamiliki, ati anachomiliki mtumwa kinamilikiwa na bwana wake. Kwa hivyo sisi tunavimiliki vyote ni mali ya Mungu, lakini tunajisahau, na ndio maana tunakuwa wagumu kwenye mambo ya kheri, kwa sababu innal insana khuliqa halua idha masahu sharru jazua wa idha masahu alkhairu manua illa almusallin. Ile kheri akiwa nayo anawanyima wengine, anaikumbiza upande wake tu. Lakini Mwenyezi Mungu mara nyingi kwenye Qur'ani anatutanabaisha kwamba hivi vitu vyote ni vyake, katuwakilisha tu sisi hapa tuvikamate, tuvitumie kwa maslahi yetu, lakini bado ni mali yake Mwenyezi Mungu. Ieleweke, ndio maana kaanza na tanbihi, ala, ieleweke, inna lillahi, Hakika ni vya Mwenyezi Mungu ma vile ambavyo fi samawati, viko mbinguni, wal ardhi. Qad ya'lamu ma antum alayhi, tunarudi na kad ile ile kule, kad ya'lamu Allahu kule nyuma, hakika anajua ma antum alayhi, nyinyi mlilo nalo lote analijua Mwenyezi Mungu. Kama ni msimamo wenu Mwenyezi Mungu anaujua, kama fikra zenu Mwenyezi Mungu anazijua, kama nguvu zenu Mwenyezi Mungu anazijua, kama udhaifu wenu Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anaujua. Kumbukeni kuwa Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo ukitaka kutoroka kwenye kikao, kama kweli una dharura Mungu anajua, kama huna dharura Mungu anajua. Kama unakataa kutoa kwa sababu huna, Mungu anajua, na kama unakataa kutoa kwa sababu unazo, Mungu anajua. Maana unaweza kuwa nayo pesa na kwa haya jamani Waislamu michango hapa, naona shilingi 5,000 mfukoni, lakini ukakumbuka nyumbani kuna mikate inatakiwa, tena kule umekuja na wageni wanataka boflo kubwa 10. Boflo kubwa 10 shilingi ngapi sasa? Piga hesabu. Sukari ishapungua na kesho asubuhi na daladala yangu hii 5,000 sigusi. Kad ya'lamu Allahu ma antum alayhi, Mwenyezi Mungu anajua ile hali mlio nayo. Na kama unazo sasa, no msikiti wenyewe haumaliziki, kila siku mnachanga tu. Na ile shehe nene halishibi, kila siku linachangiwa tu. Mele story. Mwenyezi Mungu anajua. Anajua hali yako. Kwa hivyo wala hakuna haja ya kujidanganya wala kumdanganya mtu yeyote. Kila mmoja ni hakimu wa nafsi yake mwenyewe. Basi katika maeneo kama haya kuhamasishana kupo, kukumbushana kupo, lakini kulazimishana hakupo. Kila mtu yuko huru. Wa yauma yurjauna ilayhi, na siku watakaporejeshwa kwake Mwenyezi Mungu. Hii yauma inapeleka mbele, na siku watakaporejeshwa kwake. Kwa fi'lul mudhari lilistiqbali, siku watakaporejeshwa kwake. Na Mwenyezi Mungu anazungumzia kurejeshwa, na kurejesha maana yake nini? Kwamba mtu akiambiwa karejea, maana yake alitoka hapo hapo, sikatoka kwa Mungu. Ndio sasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mungu na kwake tunarejea. Kama tunarejea, tulitoka wapi? Tulitoka huko huko kwake yeye. Kwa hiyo sisi tunajisahau kwamba tumetoka kwa Mungu na tutarudi kwa Mungu. Lakini ndio yale ya kwamba tumetoka kwake, hili ndio ambalo haliingii kwenye akili zetu. Ama kwa tunarudi kwake, si tunaona watu wanakufa kila siku. Wengi tunaamini kwamba tukifa tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwamba tulitoka kwa Mwenyezi Mungu, hili ndio jambo ambalo hatulifikirii sana si kama tumetoka kwake kwa amri yake ya kun fayakun, tangu huko alikoumba Adamu na mpaka tukafika. Kwa hivyo tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, tunarudisha namba, tunakufa. Na siku watakaporejeshwa kwake, faunabihum bima amilu, basi atawapa habari kwa waliowafanya. Ni Mwenyezi Mungu anaweka kumbukumbu za mambo yote, na kwa hivyo atawapa habari ya kila walichokifanya hapa duniani. Na kwa hivyo Mungu hadanganyiki, Mungu hafichiki. Bure tu binadamu sisi tunadhani tunamficha Mwenyezi Mungu jambo. Mungu hatumfichi jambo. Na hata kama ukikaa kwenye kiza, kizani, alafu ukatukana bila ya kutoa sauti, kiza umesimama tabu, Mungu anajua. Wanaweza kushindwa hata malaika kujua, lakini Mungu anajua. Na siku ya kiyama atawaambia malaika, hili hamkulijua, lakini liko hapa, liangalieni. Hafichiki. Na ndio maana wanasema hakuna kumkimbia Mungu, kuna kumrudia tu Mungu basi. Kumkimbia hakuna. Unamkimbiaje? Lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu. Huna ujanja. Hatari. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ni mjuzi. Elimu yake inajua kila kitu. Ndio yale ya kusema kuwa hata mambo ambayo malaika watashindwa kuyaandika, Mwenyezi Mungu kwake yatakuwa yameandikwa. Maana mbali kuandika malaika, na Mungu naye anaandika kwa utaratibu wake, na atawaonesha mpaka malaika kuwa hili hamkuliona lakini limo. Na mcha Mungu wa kweli akishalijua hilo anapata tabu katika baadhi ya mambo, kwa sababu kila wakati yeye anajua naonekana. Sasa hiyo kila wakati naonekana, hiyo ndio inomfanya awe na wasiwasi kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu halitaki.
Anajitahidi, lakini kuna wakati anakwenda akirudi anateleza, alafu anajisema hapa ndo nishateleza, sijui kama atanisamehe au vipi. Wallahu aalam. Tuna dakika zetu 10, nafasi ya maswali kama yapo. Naam, tunaanza na huyu bwana. Ulishangilia uliposikia leo kuna fursa ya maswali. Haya, lete kitu. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maswali pia yanarekodiwa eh? Haya, twende. Twende, anayetaka rekodi, sijakataza.
Kupitia aya hii hapa nasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi. Leo nilikuwa na mjadala kidogo,
Falyahdhari alladhina.
na mjadala kidogo na mwenzangu kwenye hizi simu hizi, nilikuwa namsikiliza Sheikh Zurufi tafsiri ya sura Tauba.
Ndio.
Sasa akatokezea yule kijana akasema kuna hadithi akisema ambayo inanukuliwa katika fiqh sunna, akasema fa idha laqitumuhum faqtuluhum, ya kwamba yeye amekusudia. Baadaye akanambia, akamwambia man hum, akanambia al-khawarij, nikamwambia ma maana al-khawarij, akaniambia maana yake ni watu ambao wanakwenda kinyume na dola. Alinijibu maana hiyo. Sasa nikaenda naye pale, kwa sababu yeye yuko kazini na yeye alipo katika safari yake kwenda kazini. Sasa kidogo hapo alikuwa anahitaji elimu kuhusiana na masuala ya khawarij.
Kuna changamoto kubwa sana kwa wanazuoni wa Kiislamu katika mambo ya makundi, kwa sababu hakuna shaka kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitahadharisha mambo na Mwenyezi Mungu inavyoelekea, kwa mujibu wa ukizisoma hadithi na mtiririko, alimuonesha baadhi ya mambo ya mbele yatakayohusu umma wake. Na ndio maana kuna baadhi ya nyakati alikuwa anasema, kama katika hadithi moja akasema, la tarji'u ba'di kufaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, msirudi tena baada ya kufa kwangu mimi mkawa makafiri mnapigana kwenye shingo wenyewe kwa wenyewe. Angalizo au tahadhari hii anaitoa Mtume kabla hajafa. Kwa nini aseme hivi? Msije mkarejea tena baada yangu mimi kuwa kama makafiri mnauana wenyewe kwa wenyewe. Ana wasiwasi au kaliona litatokea au kaona viashiria ndani ya jamii. Kwa hivyo inaonekana Mtume sallam alikuwa anayajua ya mbele kwa kuoneshwa na Mwenyezi Mungu, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu katika sura gani? Suratul Jinn, sijui ile inasema alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Inakomea sura hiyo Jinn au nini? Suratul Jinn. Anasema Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa ghaibu, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, haidhihirishi ghaibu yake kwa yoyote. Kuidhihirisha maana yake kumfanya, kumwambia njoo chungulia huko, kumgunduliza, kumfanya aijue. Illa man irtadha, isipokuwa ambaye Mwenyezi Mungu kamridhia, kajiridhisha naye. Na wengine wanasema illa man irtadha, isipokuwa aliyejiridhia mwenyewe, aliyoridhika, mtume aliyoridhika. Wengine wanasema aliyojiridhisha Mwenyezi Mungu na mtume huyo, na wengine wanasema aliyoridhika huyo mtume na mambo aliyopewa na Mwenyezi Mungu, hana malalamiko huko. Tuziache tafsiri hizo, lakini illa man irtadha min rasulin fa innahu yasluku min mtume, lakini sio mtu wa kawaida. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, anampeleka mbele na nyuma kwa ukaguzi. Hiyo yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi, anampeleka salaka yasluku, anampeleka mbele na anamrudisha nyuma kwa ajili ya ukaguzi. Yani rasada ni ukaguzi. Inna rabbaka labil mirsadi, kuangalia mambo. Na mirsadi tumesema ni sehemu ya juu kabisa, kidungu cha kuangalia kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anampeleka mtume juu, halafu anamuonesha nyuma kulikuwa nini na mbele kutakuwa nini. Nyuma kabla ya kuzaliwa wewe na mbele baada ya kufa wewe, ndio min baini yadaihi wa min khalfihi. Na kwa hivyo mtume basi anaweza kuoneshwa mambo ya mbele, lakini na Mwenyezi Mungu, sio kwa ufundi wake. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi. Mtume hajui ghaibu, lakini anaoneshwa na Mwenyezi Mungu. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa, atamdhihirishia huyo. Kwa hivyo inaitwa idhar, sio idhari yako ya ahkami tajwidi ile ya man huwa Idhari hii hapa ni ile ya kumdhihirishia mambo ya nini? Ya mbele Mwenyezi Mungu. Lakini mpaka we murtadha, ni daraja hilo, si kitu rahisi. Mtume wetu sallam kalifikia daraja hilo. Sasa kama kalifikia daraja hilo, kaoneshwa mambo ya nini? Ya mbele. Je, akisha kuoneshwa atanyamaza kimya? Si kasema akhiru zamani kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, na ndo maana akaanza kutahadharisha masahaba wake. Sasa akasema kuna sehemu yamrukuna minad-dini, kuna watu watachomoka katika dini hii, muruka sahmi minarami, watachomoka mchomoko wa mshale kwenye upinde. Kuna watu watachomoka kwenye dini hii mchomoko wa mshale kwenye nini? Kwenye upinde, vile unavyochomoka. Na wengine wakapokea yakhrujuna, watatoka. Sasa wanaotoka wakaitwa khawarij kwa sababu yakhrujuna. Fikra ipo, lakini je, nani hawa? Hawa ni nani? Kwenda kuwathibitisha kuwa hawa ndo makhawarij ndo penye mjadala, kwa sababu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotoka kwenye misimamo wakawa wengi kweli. Wa kwanza kabisa nani? Si waliokataa kutoa zaka wakati wa Abubakar? Si walitokea watu wakakataa kutoa zaka? Sasa wale waitwe nani? Murtadina, mani zakati, au waitwe khawariji? Sasa wametoka hawajatoka? Halafu mbele huko tena kwa Ali na Muawiya, kundi la Muawiya si lilikataa uongozi wa Ali? Je, waitwe nani wale? Halafu naye Ali bin Abi Talib alikuwa kupigana na Muawiya akagawika, likatoka tena kundi linamkataa Ali, waitwe nani? Sasa hii khawariji ni nani? Wanazuoni wengi wameelekeza lile kundi lilotoka kwa Ali bin Abi Talib basi alipokuwa akipigana na Muawiya. Lakini lile kundi la Muawiya lilipotoka kumkataa Ali bin Abi Talib hawakulita khawarij. Lile kundi lilokataa kutoa zaka wakati wa Abubakar hawakulita khawarij. Sasa tunawang'ang'aniza watu wa aina moja tu jina kwa hoja gani? Mimi sikatai, pengine wote wangestahili kuitwa khawarij, au pengine wote wala si khawarij waliokusudiwa, lakini nasema ile kusema hawa ndo makhawariji ndio tatizo kubwa. Kunyosha kidole ukasema khawariji ni nani ndio tatizo kubwa. Ingawa wanazuoni wa kihistoria wako walionyesha kidole wakasema hawa ndio makhawariji, lakini itakuwa ni tafsiri yao na mtazamo wao, tunawaheshimu, hatukatai kwamba wako waliosema, lakini katika uchambuzi mnaweza kwenda mkakuta wengi kumbe wanastahili kuitwa khawarij. Sasa yeye inaonekana mtazamo wake anasema yoyote anayepinga dola ya Kiislamu huyo ni khawarij kwa mtazamo wake. Kwa hivyo unavyosema wewe, sijamsikia mimi, Allahumma illa sije nikaambiwa na mjibu mtu, mimi nakujibu wewe uliyeniuliza, kwa sababu hiyo sijamsikia. Unajua siku hizi mambo ya mitandao yalivyo, kitu kwa Sheikh Msabah akimjibu Sheikh Aboud Rogo, watu wa mitandao tahadharini sana, najibu swali uliloniuliza wewe. Tumeelewana vizuri hapo? Siku hizi kuna matego matego kwenye mambo haya ya mitandao, matego matego. Kama seme neno dogo, badilishe, peleke hivi, zunguse, seme vile, Hii baya sana baba pane venze mara ya pili. Lakini mimi najibu swali kwamba ni vigumu sana, lakini wako wanazuoni waliofika mahala wakasema hawa ni makhawarij. Lakini sasa kwa maana yake ni kwamba anakusudia kila ambaye anauasi uongozi wa Kiislamu. Sasa je, tunao uongozi wa Kiislamu wa kusema huu tunakubaliana sote ndio, halafu tukaja tukasema hawa wameupinga? Au hata uongozi wenyewe wa Kiislamu tunatofautiana kwamba huu ndio au sio? Kwa mfano sasa hivi kuulizwa nchi gani katika dunia hii inaongozwa Kiislamu katika namna ambayo sawa sawa na inavyotakiwa na dini, utasema Saudi Arabia. Watakwambia kuna mfalme kule na wanarithishana, khalifa anarithiwa au anachaguliwa kwa bai'a. Haya, kwa hivyo haya, twende wapi sasa? Irani. Irani kuna imamu anapatikana kwa shura, lakini kwa taratibu zao zilizokuwa zimekubaliwa katika madhehebu ya Shia, na imama yao sio Waislamu wote, ni Mashia tu. Haya, tumepata uongozi wa Kiislamu wa ulimwengu mzima wapi? Makundi haya tulionayo, Hizbu Tahariri Wanaokula bai'a kwa mtu wao au nani wengine, au Jamaat Islamia Pakistani au wapi au Hizbullah Lebanon. Hizbullah lazima uwe Shia. Bado hatujawa na mahala modeli moja. Ikhwanul Muslimina ya Misri au ya Sudani, Muslim Brotherhood, Al-Shababi ya Somalia inawakata watu madhakari au ipi? Umeelewa? Messi katai, yote ni makundi na ya Waislamu, na kila mmoja anaweza kutengeneza mfumo wake uongozi na kudai kwamba ana haki ya kuongoza. Sikatai kabisa, wala siwatii nje, siwatoi kwenye Uislamu wote ni Waislamu. Nasema lakini hizi ni fikra zinazunguka. Hizi fikra zinazunguka, mwingine anakubali hii, mwingine anakataa ile, mwingine anakubali hii, mwingine anakataa ile. Sasa wakati mwingine ndio mtu kulazimisha ile fikra anayoiamini yeye, hasa yule ambaye anataka kuongoza jambo fulani. Mimi niko katika uchambuzi zaidi wa kitaaluma. Unauliza swali, nitakujibu vile ninavyofahamia kwa mujibu wa elimu yangu basi. Lakini sikwambii kwamba hao makafiri hao wasiofuate wala wafuate, la hasha. Hayo ni mambo ambayo kila mmoja ana elimu yake na ujuzi wake na maarifa yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Anachopewa kitu akichambue, akitizame, kikiingia akilini mwake afate, akijaingia akilini mwake hajaweza kukifahamu aachane nacho. Basi sina zaidi hapo, wala sitaki malumbano na mtu yoyote. Labda swali la mwisho ili tupate kuswali.
Hiyo katika aya 55 ya ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waumini. Kwa nini sasa ulimwengu wa Uislamu hautawali? Sababu ni kitu gani? Yaani kutawala kwa mujibu wa sheria za Mwenyezi Mungu.
Ndio yale yale kwamba nyote mnaweza mkanyosha kidole penye tatizo lile pale, ndio hilo ninalosema, sote tunasema, lakini tunapofika mahala kusema sababu zake ni zipi na hatimaye suluhisho lake ni lipi, hayo maswali mawili tutatofautiana mpaka asubuhi hapa, tutajadili, hatufiki uamuzi mmoja. Tatizo lipo, yani kama vile daktari kishajua ugonjwa, ugonjwa ni huu, dawa ni ipi, na ikishakuwa dawa itumiwe kwa dozi gani na kwa utaratibu gani. Tutatofautiana kila siku na hatufikii umoja. Hapo ndo penye ugumu, na sababu zake ziko nyingi, ziko nyingi. Moja ya vyanzo vyetu vya elimu viko tofauti. Kila mtu kapata elimu kwa vyanzo tofauti na mwenziwe. Kuna mwingine kenda kapigwa dozi mahala, kwa hivyo kaja nayo kama betri, anakwenda na dozi yake hiyo, huwezi kumtoa. Kuna mwingine kapata uhuru kwa kujisomea mambo mbalimbali, kachambua kaamini mambo, ili umtoe kwenye pale alipoamini, mpaka uwe na hoja za msingi za kumwambia haya sio. Alafu kuna wengine wanatizama nani kasema, akisema huyu sawa, akisema yule a. Kwa hivyo Waislamu tuna ugumu mkubwa kweli kwa pamoja, na maadui zetu wanalifurahia hili, kwa sababu maadui wa Uislamu hakuna kitu wanachokiogopa kama umoja wa Waislamu. Hivi kuwa sisi tupo kila mmoja na lake, hata washughuliki. Si umeona Mwenyezi Mungu kasema kaannahum humuru mustanfira farrat min qaswara. Anawaeleza makafiri, utafikiri hawa ni pundamilia waliotimuliwa wanamkimbia simba jike mmoja tu. Kumbe wale pundamilia wangekaa pamoja wote. Wakaambia yule simba jike, njoo kama mwanamke kweli njoo hapa. Asingekwenda yule. Kwa sababu wale wanatafuna kiama na meno yao yanasaga. Angekuja wangemvamia wangemmaliza. Lakini naye anajua anawafuata nyuma, alafu ananguruma. Wakianza kutawanyika tu, asema basi, anamwandama mmoja, anammaliza, wale wabaki wanatubua macho. Ndio sisi tumekuwa sasa hivi. Nguvu zetu ziko kwenye umoja wetu, lakini adui wetu anatuchawanya, alafu ndo anatupiga. Sababu anajua tukikaa pamoja hawezi kutupiga. Ukumbuka ile habari ya Jabu Mponda, wewe kama unaikumbuka. Wewe kusoma eji zetu sisi. Sijui nani kasoma eji zetu kwenye vitabu vya Kiswahili zamani, kulikuwa kuna hadithi ya bwana mmoja anaitwa Jabu Mponda. Alimradi mle ndani kuna mzee mmoja alikuwa anaumwa matuti. Ana watoto wake 12 wanaume. Akawaambia nendeni mkatafute fimbo 12. Zikaletwa pale. Juma yule au Jabu?
Mzee Juma
Nafikiri mzee Juma huyo. Akawaambia kila mmoja avunje fimbo. Wakazivunja wote. Hapo akasema kaleteni nyingine 12, zikaletwa. Akasema zifungeni mzigo mmoja. Zikafungwa kama mzigo wa kuni.
Akasema jaribu mmoja kuvunja, akashindwa. Wote 12 wakashindwa kuvunja. Akaambia basi umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Zilipokuwa fimbo moja moja, kila mmoja aliweza kuzivunja, lakini zilipokuwa pamoja, nyote mmeshindwa kuvunja. Sisi Waislamu tumesambaratika, tunavunjwa vunjwa, lakini tungekaa pamoja wasingeweza kutuvunja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.